Vihiga kuna amani. Sisi hatutaki hizi vita zenyu, hatutaki hizi vitu mnakuja kulete huko. Hata Kanja mwenyewe amesema hii mkutano hakuna mahali mmepatiwa ruhusa na hakuna mahali hii mkutano inajulikana na serikali. Itakuwaje nyinyi mnataka kutumia viburi ati sasa mnataka kwenda kuweka mkutano pale Vihiga? Mimi nawaambia nyinyi kina Sifuna, nawaambia nyinyi kina Babu Owino, nawaambia nyinyi na huyo mzee wenyu wa miaka 95 huyo Orengo, nawaambia nyinyi kina Osotsi, huyo mwenye alipigwa kwa sababu ya mwanamke wa wenyewe. Okay, mimi nafahamika kwa majina Heart of the Lion.
Mtoto wa nani?
Mimi ni mzaliwa wa Butula, Busia County, mtoto wa former Jeshiu. Nataka niwaonye nyinyi ambaye mnaenda Vihiga, wacha tuwaambie, Vihiga ilikuwa bedroom ya baba Raila Amolo Odinga, na sasa hivi Vihiga imebaki chini ya mikono ya Mheshimiwa Rais Ruto, na ninasikia mnaenda huko Vihiga, na mimi nawaambia hivi, nyinyi timu Linda Mwananchi, mimi kesho nitakuwa hapo Vihiga na tuone mtaingia kupiga hiyo rali yenyu wapi. Vihiga kuna amani. Sisi hatutaki hizi vita zenyu, hatutaki hizi vitu mnakuja kulete huko. Hata Kanja mwenyewe amesema hii mkutano hakuna mahali mmepatiwa ruhusa na hakuna mahali hii mkutano inajulikana na serikali. Itakuwaje nyinyi mnataka kutumia viburi ati sasa mnataka kwenda kuweka mkutano pale Vihiga? Mimi nawaambia nyinyi kina Sifuna, nawaambia nyinyi kina Babu Owino, nawaambia nyinyi na huyo mzee wenyu wa miaka 95 huyo Orengo, nawaambia nyinyi kina Osotsi, huyo mwenye alipigwa kwa sababu ya mwanamke wa wenyewe kule Kisumu. Jaribuni mkanyage Vihiga, ndo mtajua mjui, mtajua mjui. Si ati kila wakati ati sasa mnataka kutuzungusha hapa. Nyinyi ni nini mnataka eh? Kama Kenya imetulia, hii mikutano mnafanya maana yake ni nini? Ati mnatuambia sasa ati nyinyi mnaenda Vihiga, ati sasa mnasema tufanye vile tunataka. Mnatuambia tufanye vile tunataka. Sawa, tutafanya hivyo mwenye mnataka. Hivyo mnataka tutafanya. Eh? Hatutakubali ati sisi ati mnataka kuja kututishatisha hapa na mambo mbili tatu. Mnatutishatisha hapa. Ati sasa mnasema ati mnaenda Vihiga. Mnaenda Vihiga, mnaenda Vihiga kwa nani? Sisi tunasema Vihiga iko na amani. Vihiga sisi tunajua ni bedroom ya baba Raila Amolo Odinga. Vihiga si ya Orengo, Vihiga si ya Sifuna, Vihiga si ya Osotsi, Vihiga si ya hao macartels, si ya Babu Owino. Babu Owino ameacha Nairobi anaenda Vihiga kufanya nini? Eh? Wewe kwani babu ndio Vihiga ndio unataka kusimama? Ama Nairobi imekulemea sasa umeenda kutafuta Vihiga au nini? Mimi nataka niseme nyinyi viongozi, nyinyi viongozi tunawaonea 18, tunawaonea 18. Na mimi nasema watu wa Vihiga, kesho mapema tuko hapo na tunaenda kwe bwana, hiyo Vihiga haitakalika, haitakalika. Utakuwa tu ukienda kutoa tu mdomo hivi pa, ndo mtajua hamjui. Wacha niteremke Kisumu. Kisumu kuna amani. Raymond Omolo yeye ametengeneza Kisumu, huko watu wako na amani. Mimi niko na shangaa ati watu wengine ati wanaenda Kisumu. Wacha niwaambie bwana, hiyo Kisumu mnaenda hiyo, hizo vitisho mnajaribu kulete hapo. Sisi tunasema Kisumu, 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 sisi hatutaki vita huko. Hii mkutano yenyu hii yenye mnapeleka Kisumu, hakuna mahali serikali inajua hii mkutano. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, huyu mzee anaitwa Orengo, huyu mzee ambaye yeye ndo anaongoza hawa majamaa, mimi nakuambia hivi, hapo Kisumu nasikia saa hii wanaanza kusema sijui ati Raymond Omolo sijui ati ameorganize magoon. Yeye ana time na hiyo. Raymond Omolo ana time na kuorganize magoon. Eh? Kisumu wenyewe watajipigania. Mimi nataka niseme hivi, mumeanzisha vita ambaye hamutaweza kumaliza. Kama ni kiburi ndo mumeanza, naye kiburi itapigana kiburi. Kisumu ni city na Kisumu imenyamaza, na Kisumu hawa wahitaji marali. Hizi marali mnapeleka Kisumu, mnapeleka za nini? Na hizi marali zote mnazunguka, ni maana yake ni nini? Mnasema ati nyinyi na mnanunua watu. Kama mmekuja mmebeba hapa kina Kidero au ni wa Kisumu, mmekuja mmebeba kina Songa Songa, mmekuja mmebeba mwingine hapa Yesu Lawyer.
Mmekuja mmebeba mwingine hapa songa songa, mwenye anapayukanga tu, hata ajuangi ananga mwelekeo, yeye kazi yake ni kupayuka payuka tu, eh? Mnaenda mnanunua watu ndio mwende mkajaze. Mimi nataka niseme hivi, watu wa Kisumu, watu wa Kisumu, Kisumu ni mahali penye Baba Raila Amolo Odinga alikuwa akienda pale. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaheshimika sana Kisumu. Sijawahi ona Baba Raila Amolo Odinga akienda pale Kisumu kukuwe na vita. Kwa hivyo mimi nataka niseme, nyinyi ambaye mnajiita timu Linda Mwananchi, ati mnaenda Kisumu, mimi ninawaambia hii grupu ya Orengo, mkae mkijua huyo Orengo, na Orengo ako na sifa mbaya sana since 1986. Orengo ako na sifa mbaya sana, na Orengo sasa tunamuona anatumia kina Sifuna. Mimi nataka niseme hivi, kama mjahiji wa Kisumu ni wapi, kanyageni hapo Kisumu. Nimeona mmesema mtatembea na maguni wenyu, bali wacha maguni kwa maguni wakutane, wacha wakutane. Mimi nataka niseme hivi, nyinyi ambaye mnaenda Kisumu, endeni at your own risk. Muende Kisumu at your own risk. Msifikiri ati pale ni mahali mtapeleka michezo yenu. Nasema Mheshimiwa Rais Ruto, tunasema Murkomen, si unajua ile kazi yetu one leg, si unajua hiyo hapo Kisumu tunataka isafishwe. Thank you.
Lakini piga kidogo ama unapiga kwa Utamalizia.
Niongee. Asante sana kwa majina, naitwa John Pinto. Ningependa kuongea kwa hii mambo na